Haleluya. Mwambie jirani yako, unataka kuwa mkubwa kwenye haya maisha? Uko tayari for temptations? Uko tayari kwa ajili ya kupitia majaribu? You know, most of us tunataka tuwe watu wakubwa, lakini hatuko tayari kupitia hard moments. Nawaambiaga mara nyingi, any level, level yoyote it attracts new demons. Kiwango chochote ambacho unataka kwenda, kuna aina ya mapepo lazima yatakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukajiona income yako ni ya kawaida sana, lakini ukashangaa tukiwa kwenye maombi tukiita wale mabilionea, ukashangaa unapata shida. Lakini ukiangalia mpaka unakuja kanisani hata rent ya nyumba hujalipa. Maana yake kuna level physically haionekani, ila katika ulimwengu wa roho tayari kuna kiwango Mungu ashakupeleka. Kwa hiyo vurugu ulionayo ni katika uzilisho wa hiko ambacho tayari Mungu ashakiachilia kwako. Hauwezi ukawa mkubwa kama haujapita katika level ya temptations. Ni lazima upite katika level ya kujaribiwa. Na jaribu lolote linavyokuja kwa Mungu unakuwa uko shuleni, ila kwa shetani ni kwamba hataki uinuke tena kupitia jaribu unalopitia. Situation unayoipitia, there's a lot of people ambao washapitia hali kama hiyo. Wako ambao hawakuweza kuvuka na wako ambao waliweza kuvuka. That's why nimekuwa na wimbo nawaambia, ukipita kwenye vita yote, jaribu lolote lile, usilihesabu jaribu kwamba ni la kwako peke yako. Lifanyie calculation zipi? Litafakari jaribu katika level ya kijiji ambacho baba yako anatokea. Je, baba yako anakotokea, mama yako anakotokea, kuna mtu wa design ya namna kama ya kwako alishawahi kuinuka? Ukihama kwenye kijiji, nenda kwenye kata, nenda kwenye tarafa, nenda kwenye wilaya, nenda kwenye mkoa, njoo kwenye taifa. Na ukijiona Mungu amekuita kwa ajili ya dunia kwenye kitu chochote, alafu weka kwenye level ya dunia. Any level, kiwango chochote you want to go in this life, kiwango chochote ambacho unataka kwenda kwenye haya maisha, ni lazima upite katika wakati ulio mgumu. Today I was sharing with one of my brother, he's a pastor, ni mchungaji. Nilikuwa naye nakuja naye kanisani. Akanikumbusha some years ago back nilivyozalilishwa in front of the people in the church, mbele ya watu kanisani, nilivyozalilishwa. Leo alikuwa ananikumbusha, ananiambia, my brother, unakumbuka jinsi ambavyo ulizalilishwa na fulani in the church? Nakumbuka mtu akishika microphone kama mimi na nikamrebuke mtu ambaye niko naye. Oh, kuna watu watakaoamini na kuna watu ambao hawataamini. Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing me? Mwambie jirani yako, level ina vita yake. Akaniambia, nilishangaa moyo wako na ulikuwa umekaa pale mbele una smile. Facial expression yako, muonekano wako wa uso ulikuwa hauendani na kile ambacho kimefanyika. I was youth chairman. Nilikuwa ni mwenyekiti wa vijana. Nilikuwa naongoza ibada za mikesha. Naogopa sana mtu ambaye anaweza akawa na influence ya kuitisha mkesha Jumanne, ambao Jumatano yake watu wanamkia wapi? Wanamkia wapi? Wanamkia wapi? Wanamkia wapi?
Lakini that it was a revelation ndio ipata from God. Anzisha mkesha, nikaanzisha. Na mkesha ulikuwa na vijana ukamia ukawa kama wa kanisa zima. Watu walikuwa wako full packed in the church. But one day out from nowhere nikazalilishwa. Cheo changu kikavuliwa. But nikasema, God, do you know why? Haukunidesign nitembee katika cheo. Ulinidesign nitembee katika purpose. Na back then nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo church nilikuwa natumia muda wangu mwingi sababu nilikuwa napenda. Lakini let me tell you something. That temptation, ile level ya lile jaribu nililopitia, wako walioni isolate, wako walionitenga kwa sababu ya lile jaribu. Lakini huyu brother anayemzungumzia hapa hakuwahi kuniacha. He hold me. That's why today we can sit together. That's why today we can talk. Wakati napitia lile jambo, he was encouraging me. Let me tell you something. If you see somebody anapita kwenye wakati mgumu, jua hilo ni jaribu lake. Mpe moyo, mwambie it is possible. Kuna siku things will change. Mwambie it is possible. Kuna siku vitu vitabadilika. Mwambie it is possible. Kuna siku vitu vitabadilika. Let me tell you something. When you see mtu anapita kwenye jaribu, jua kuna mahali anakoelekea. Hata yeye anaweza asipaone, ila serikali ya mbinguni inajua inampeleka wapi. Mungu amenituma leo. Kuna watu ambao wanapita katika nyakati zilizo ngumu, wamefika mahali wanaona kabisa ya kwamba haiwezekani kwao. Let me tell you something. Kila mtu ana path yake. Kila mtu ana nini? Kila mtu ana nini? Kila mtu ana nini? Kila mtu ana nini? Now you have to celebrate it. Hakikisha unaisherehekea. Mimi leo nakwambia the confidence nilizalilishwa in front of the people. I'm very happy with that. Ninafurahia kwa sababu leo naizungumza as a testimony. Leo naizungumza as a testimony. Leo naizungumza as a testimony. Unajua a senior leader akikufanya hivyo, hauwezi katika protocol ya kulelewa kiroho, hauwezi ukamuuliza why. Hauwezi ukamuuliza nini? Unamwambia tu yes sir. Yes sir. I was too young. Nilikuwa ni kijana mdogo. I was only youth ambaye nilikuwa naingia kwenye kikao cha maamuzi ya kanisa kupitia title yangu ya kuwa mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo alianza kunifukuzia kwenye kikao, nikafikiri ameishia wapi? Nikafikiri ameishia wapi? Nikafikiri ameishia wapi? Na on Sunday akasimama. Na mimi always nilikuwa nakaa mbele kanisani. Nawahi mapema, nasafisha vyoo, napanga viti, alafu nakaa mbele. Unafikiri moyoni kwangu nilisikia nini? In the society lazima ni heshimu position yake kwa kuonesha na smile. Huku na tabasamu. Lakini nakwambia all other days baada ya ibada nacheka na wenzangu, we hug each other. Lakini that day nilionekana kama hivyo. Nikachukua Biblia yangu. Unajua niliokoka peke yangu, sikuokoka na kijiji. Niliokoka, sijui kwa nini nakuhubiria leo hii kitu. Niliokoka peke yangu. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali baba na mama wakiniacha. Nilinyanyuka nikasema sitarudi.
Sitarudi,
Alafu ukuta kuna kasauti kimoja pale, nasema
tarudi
niliokoka mwenyewe na Biblia yangu kubwa mwenyewe. Kwa hiyo hata nilipopita hiyo nilijua napita mwenyewe. Kwa hata nilipoona baada ya ibada nobody caring about me kunisalimia kama siku nyingine, niliondoka nikarudi nyumbani nikaenda kulia.
mwenyewe.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Any level you want to be a billionaire, lazima utestiwe kwenye eneo la kuwa billionaire. You want to be a boss, lazima utestiwe hapo. Any level attract new demons. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sikurudi nyuma. All the time find the wisdom, tafuta hekima nyuma ya jaribu unalopitia. Usitafute dunia iko na sympathy. Watu katika dunia wana operate kwenye sheria ya kuwa katika instability. People are not stable. Hiyo ni sheria ya asili kwenye maisha. Hiyo ni sheria ya katika nini? Katika nini? Hata ngozi yako yenyewe haiko stable, moto ukitokea inaungua. Jaribu ni sana moto. Kuna mtu mmoja alikuwa anacheza golf. Alikuwa anaitwa Tiger Woods. Wangapi washawahi kumsikia? Alikuwa anacheza golf. Kuna kipindi alishuka, alidrop dunia nzima. Kumbuka nilishawaambia any person kutoka Amerika ana status yake. Unafikiri kwa nini watu wengi wanaotoka Marekani wana status? They have the wisdom behind status zao. Unajua hapa duniani hakuna mtu asiyependa nini? Status. Sawa eh? Yaani kama kuna mtu hapa ushasema piga huwa garagaza, mimi lazima niwe mkurugenzi. Kwa hiyo utafungua hata kampuni yako tu, uisajili BRELA tu, na ujiweke kwamba wewe ni mmoja wa owners, kwamba unatimiza nini? Ndoto. Status. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa nini ukienda kula Hayati na unatupostia kwa kwenye branch? Kwa nini ukienda pale Dubai hauposti? Okay. Chips unaokula hapo nje Dubai na chips utakayoenda kula Hayat au Serena ina tofauti? Eh? Eh? It is all about the status. It is all about the status. Listen, it is all about Serena brands. Ni nini? Kwa sababu gani? Let me tell you something. Let me be honest with you. Sawa eh? Kiazi ni kile kile. Sawa? Mafuta ni yale yale. Labda wao kuna sehemu watakuwekea zile chips ambazo kama vile zina mawimbi mawimbi zile. Praise the Lord. Praise the Lord. Why? Serena anauzia nini? Jina. Maana yake nini? Kuna hekima nyuma ya jina la Serena. Mungu anapokutengeneza for the another level, kuna status Mungu anataka uwe nayo. Na jaribu unalopitia ndio linakupa hekima ya kuwa na nguvu mahali unapoelekea. Jifunze kuheshimu tukio lolote kwenye maisha yako unalokutana nalo. Aidha limejaa aibu, aidha limejaa maumivu. Nyuma ya hilo tukio kuna hekima Mungu anakufundisha kwa ajili ya mahali unakoenda. Are we in agreement? Are we in agreement? Tiger Woods, status yake haikuwahi kuwa kubwa. Tiger Woods akaanguka kwenye golf. Lakini the time Tiger Woods akarudi tena kwenye golf. Aliporudi tena kwenye golf, alitengeneza washabiki milioni 19 per once. Alipotengeneza hao washabiki 19 mara moja, the whole country, the whole states za Marekani wote wakawa wanazungumza Tiger Woods. Kila mtu akizungumzia golf anazungumzia Tiger Woods. Kila mtu akizungumzia mpira wa golf, jamani, mpira wa golf ni ule wa kupiga na fimbo hivi shwa shwa shwa, si ndio eh? Kumbuka sio mpira wa miguu, mpira wa golf. Alitengeneza mashabiki 19, milioni 19. Alafu Marekani Ikatangaza matangazo mengi sana all over the world. Kwa hiyo na nchi yenyewe pia ikaongeza faida kubwa sana kupitia Tiger Woods. Huyu Tiger Woods angetafakari kuanguka kwake kwenye majaribu aliyoyapitia, angetafakari kwenye level ya peke yake, angekuwa hajalitendea haki taifa lake. Lakini alianguka chini, alipita kwenye gumu lile, lakini kuna siku nchi nzima ukipita kwenye magazine, kwenye magazeti, kila mahali wanazungumza Tiger Woods. It is my prayer in the mighty name of Jesus. It is my prayer in the mighty name of Jesus. Kwenye kila jaribu unalopitia mara hii tu, Mungu akutangaze all over the world. It is my prayer. Wakitaka mhasibu mzuri, jina lako litokee. Wakitaka mtu wa marketing mzuri, jina lako litokee. Wakitaka HR mzuri, jina lako litokee. Nasema kwenye eneo lolote lile, wewe ndio jina lako likavuke. Wewe ndio jina lako likavuke. Unapoanguka kwenye majaribu, make sure you come back again. Make sure you come back again. I speak the grace of coming back again. I speak the grace of coming back again. I speak the grace of come back again in the mighty name of. I was reading about Michael Jordan. Tiger Woods anakuja kustaafu akiwa na miaka 43. Normal alitakiwa astaafu akiwa na miaka 40. Lakini ikabidi astaafu akiwa na miaka 43. Ina maana gani? Ina maana alichokuwa ana deliver watu bado walikuwa wanamnacho. I prophesy about your life. Whatever utakachokifanya watu watakihitaji, hata siku ukisema I'm tired. Hata siku ukisema I'm tired. Katika sheria alitakiwa aondoke akiwa na miaka 40, lakini akastaafu akiwa na miaka 43. Akastaafu akiwa bado yuko at the top. I prophesy in the mighty name of Jesus. Mungu aliyeweka hiyo nguvu kwa ajili yako. Hili taifa linakusubiri. Hii dunia inakusubiri. Kuna mahali bado hujakanyaga. Hawawezi wakaona uwezo ulioko ndani yako. Hata kama unapita kwenye majaribu, mimi na prophesy about your life. Natabiri juu ya maisha yako ya kwamba muda utaongezeka kwako. Muda utaongezeka kwako. Ile miaka aliyoipoteza akaja ikafidishiwa mwishoni. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Jesus. Receive this grace in the mighty name of Tiger Woods. Hauwezi ukaizungumza historia ya golf duniani usimtaje Tiger Woods. Lazima Tiger umtaje, mtu ambaye alianguka. It's like Alex Ferguson kwenye soka. Alex aliporudishwa afundishe Manchester, akakumbuka kuna mtu anaitwa Paul ambaye alizalilishwa akatolewa kwenye sport. Akamrudisha Paul tena ambaye aliandikiwa tayari yuko kwenye retirement. Aliporudishwa umaarufu wake ukawa mkubwa kuliko umaarufu uliokuwepo mara ya kwanza. Na leo Mungu anakurudisha kwenye nafasi yako. Your name will go far in the mighty name of Jesus. Your name will go far in the mighty name of Jesus. Achana na watu wanaokupa taarifa mbaya. I'm here the servant of God. I'm here the servant of God. With the good news I have today, ya kwamba mara hii tu Mungu anakuweka tena kwenye ramani. Kuna biashara yako ilianguka, watu wakaona umeisha kwenye hiyo biashara, watu wakaona huwezi tena kwenye hiyo biashara. But in September, sijui itafanyikaje, sijui itatendekaje. Ninachojua Mungu anaenda kukamilisha. Ninachojua Mungu anaenda kukamilisha. Ninachojua Mungu anaenda kukamilisha. Ninachojua Mungu anaenda kukamilisha. Wamelizuia jina lako kwa muda mrefu. Sasa hivi wakilirudisha, hawatakulipa mshahara wa mafungu mafungu, watakulipa mshahara wenye bonus kubwa. Hallelujah. Are we in agreement? Kuna mtu anaitwa Michael Jordan. Michael Jordan alidrop kwenye mpira wa kikapu.
1996 Michael Jordan akarudi tena. Michael Jordan aliporudi tena, ndipo akaja kitu kinachoitwa Chicago Bulls. Chicago Bulls, is it Chicago Bulls? Akarudi tena kwenye ulingo. Michael Jordan akaja kustaafu akiwa na miaka 40, lakini mpaka kesho na kesho kutwa kuna watu wanavaa viatu vinaitwa Michael Jordan. Kuna nguo zinaitwa Michael Jordan. All over the world wanauza kitu kinachoitwa Michael Jordan. Hata mtoto akizaliwa leo atasikia juu ya Michael Jordan. Let me tell you something. Where you are going, mahali unakoenda, vizazi na vizazi watajua jina lako. Mahali unakoenda, Paulo alikuwepo mama mmoja, alikuwepo binti mmoja, katikati ya magumu aliyopitia hakuacha kumlilia Mungu wake, hakuacha kumwomba Mungu wake. Ikiwa Mungu alirudisha hao watu hapa duniani, wakaja waka maintain the level, waka maintain the status. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, hekima iliyopo nyuma ya majaribu tunayopitia ni kurudishwa kwa nguvu tena. Nasema it's your time now to come back again. Mwambie jirani yako ni muda wa kurudi tena. Mwambie ni muda wa kurudi tena. Shike mkono mwambie pastor anasema ni muda wa kurudi tena. Mwambie pastor anasema ni muda wa kurudi tena. Ni muda wa kurudi tena. I say in the mighty name of Jesus, I feel the power of my God. I feel the power of my God. I feel the power of my God. Ninaona watu 21. Mungu ananiambia anawarudisha tena. Mungu ananiambia anawarudisha tena. Mungu ananiambia anawarudisha tena. Mungu ananiambia anawarudisha. I have the confidence, I'm telling you. Ukishapita kwenye jaribu lolote, Mungu anakujengea the confidence. Mungu anakujengea ujasiri wa kumwamini yeye. I'm telling you, have the confidence to say, you are coming back again. You are coming back again. I have the confidence ya kusema, you are coming back again. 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 You are coming back. You are coming back. You are coming back. After that, pastor kulitoa, kulizalilisha. The wisdom iliyokuja after that, Mungu akaniambia, go to villages, nenda vijijini, nenda ka experience, na nenda ukapata uhakika ndani yako kuna wito. Nikaanza kwenda vijijini, kijiji baada ya kijiji, kijiji baada ya kijiji, kijiji baada ya kijiji, kijiji baada ya kijiji, mpaka kesho kutwa. Ninamshukuru with a good heart, kwa sababu asingenipitisha kwenye lile jaribu, nisingepata hekima ya kwamba lazima nitoke kwenye comfortable zone. Kuna watu umekaa kwenye eneo la hiyo moja kila siku, umekaa kwenye eneo moja kila siku, unaona vitu ni vya kawaida tu, lakini I'm telling you in the mighty name of Jesus, you have the essential inside you. Una vitu vingi ndani yako na haviwezi kutokea mpaka upite. You have the business. Biashara ilianguka. I'm here to tell you, come again. Come again. Come again. Rudi tena. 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 That's why the reason I love prayer. That's the reason I love prayer. Kwa sababu I have seen prayer ikifanya kazi in my life. I have seen prayer, si mkono wa mjomba wala mkono wa nani. I have seen prayer. No matter kuna vitu havielewi, ila Mungu anavielewa zaidi unavyovielewa wewe. No matter kuna vitu havielewi, lakini Mungu anavielewa zaidi unavyovielewa. Mungu anavielewa zaidi yako. Naposema come again, Sema rudi tena. Maana yake kuna mahali umepoteza ujasiri. Umepoteza ujasiri. Umepoteza ujasiri kwa sababu uliona ukianguka. Kuna mahali umepoteza nguvu ya kuendelea mbele kwa sababu uliona umeanguka. Na kuna nguvu za giza zikashikamana, nikasema huyu hawezi kwenda popote. Hapa hapa alipoanguka hapa ndio kwenye ukikomo wake. Na mimi natangaza kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Na natangaza kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Mahali walipoweka nukta wakasema umeishia hapo hapo, na mimi nawatangazia siku ya leo, hapo ndio mahali ambako Mungu anakupa status nyingine, Mungu anakupa jina lingine, Mungu anakupa nguvu nyingine. Receive the new status. Receive the new status. Receive the new status. Receive the new status. Take it, take it, take it, take it, take it, take it in the mighty name of Jesus. Hakuna jaribu ambalo unaweza ukalipitia nje ya imani yako kwa Mungu. Hakuna jaribu ambalo unaweza ukapitia nje ya imani yako kwa Mungu. My preaching today is very simple. Mara hii tu. Mara hii tu kwa jaribu unalopitia. Mara hii tu kwa jaribu unalopitia. That is my preaching of today. Mara hii tu, mara hii tu, mara hii tu. Mara hii tu, mara hii tu. Give me like 15 minutes. Give me like 15 minutes. And whatever you want from this service, kitakuwa kimefanyika kwako. Through my teaching, through my preaching. Daniel sura ya 6
Kitabu cha Daniel sura ya 6
mstari wa 19
na mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye tundu lile la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, akamwambia Daniel, E Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Daniel akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Basi mfalme 23. Sura 23.
23. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Daniel katika lile tundu. Ndipo Daniel akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe. This is Daniel. Huyu ni Daniel. Amri inatoka kwa mfalme. Nishawaambia mara nyingi, yoyote aliye karibu na mfalme akimnong'oneza mfalme, neno lake ambalo anamnong'oneza mfalme lina nguvu ya kuamua. That's why Mungu akikupa neema ya kuwa karibu na mtu yoyote ambaye amekaa kwenye position, hakikisha unamnong'oneza yaliyo mema. Wakamnong'oneza mfalme, mfalme akatoa amri ya kwamba watu wasiabudu. Na Daniel alikuwa na utaratibu wake wa kumwinulia Mungu ibada. Daniel aliposikia lile tangazo, Daniel hakuacha kumwabudu Mungu wake. Kama alikuwa anasali mara tatu akifungua dirisha kwa siku, aliendeleza hiyo culture, aliendeleza hiyo tabia, hiyo tamaduni yake ya kumwinulia Mungu ibada. My Bible is very clear, my dear. Biblia yangu, mpendo wangu, iko inaelezea vizuri kabisa ya kwamba wale watu walipoona Daniel anafanya hivyo, wakamfuata mfalme, wakamwambia Daniel anaenda kinyume na sheria yako. Daniel anaenda kinyume na sheria yako. I'm telling you, the way unavyomuomba Mungu wako, the way unavyomlilia Mungu wako, kuna watu they are not happy. Kuna watu hawana furaha kwa sababu wanajua kabisa soon and very soon maisha yako yatabadilika. Kwa kama unajua kabisa maisha yako Wanaamua kutengeneza sheria. Sheria ikatengenezwa ya kwamba hakuna anayetakiwa kumwabudu Mungu aliye hai. It is like you. Neema ulionayo kumwomba Mungu haijawahi kutokea kwenye familia unayotokea. Hata kama kuna watu walipata hiyo neema, si kwa kiwango chako ulicho nacho. Ndio maana usilinganishe mapito yako na mapito ya mtu mwingine yoyote ambaye alishawahi kutokea kwenye familia yako au yoyote anayekuzunguka. Wacha mapito yako yawe mapito yako. Wacha njia yako iwe njia yako. Wacha magumu yako yawe magumu yako. Daniel akasema no way out. Siwezi nikasimamia sheria hii, nitasimamia agizo la Mungu wangu. Ndio maana kadri tukimwomba Mungu ndivyo majaribu yanaongezeka. Ukiona ukimwomba Mungu majaribu yanaongezeka, jua kuna kiwango unasafirishwa nacho, jua kuna kiwango unapelekwa nacho. Na mimi natamka siku ya leo, kadri unavyomuomba Mungu wako, wacha Mungu wako akuthibitishe. Na mimi natamka siku ya leo, kadri unavyomwomba Mungu wako, wacha sheria ziinuke. Sheria ikainuka ikasema hakuna kuabudu kwa namna hii. Daniel akasema no way out. Ninamjua Mungu aliyeniingiza kwenye tanuru la moto nikatoka nikiwa mzima. Ninajua Mungu aliyenipitisha katika hekima nilipokataa kula chakula cha mfalme. Daniel akasema he the same God aliyenipigania kipindi kile, nitasimamia agizo lake. Daniel akakamatwa akapelekwa kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme, Daniel haumuoni akimuuliza mfalme, why the king, mmenikamata? Daniel anakubali kila kitu. Daniel anakubali kila kitu. Kuna saa tunatangaza ushindi juu yao, sio kwamba Mungu wetu ameshindwa, kumbe tunasubiria wakati ufike. Mwambie jirani yako, kuna saa uliwatangazia ushindi, sio kwamba wameshinda, ni kwa sababu ulikuwa unasubiria wakati. Hii ni sheria ya kitabu cha Daniel. Daniel akawatangazia ushindi, sio kwamba alishindwa, alikuwa anasubiria wakati, alikuwa anasubiria wakati. Kuna saa wamekuona wewe huzai, wamefikiri utakufa hivyo hivyo, na ukakaa kimya wala kujitetea. Sio kwamba ulishindwa kuzungumza, uliacha waamini ya kwamba wewe hauzai. Kumbe unajua kabisa Mungu alisema wewe hapatakuwa na tasa wala kwenye kuharibu mimba. Kuna saa hujaolewa, si kwamba unajua hautaolewa, unaamini imeandikwa kwenye Biblia, huyu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana, watakuwa mwili mmoja. Kuna saa unapitia kwenye madeni, lakini unajua kuna siku madeni yataondoka, maana imeandikwa hatutakopa bali tutakopesha mataifa. Kuna saa unapitia njia ngumu, unaona kila mlango umefungwa, lakini unakumbuka imeandikwa na Mungu, yeye atafanya malango yetu kuwa wazi, sio mara moja, kuwa wazi daima, kuwa wazi daima, kuwa wazi daima. Kuna saa unagonjeka moyo, lakini unakumbuka imeandikwa, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu. Kuna wakati unakula chakula cha leo, kesho haujui utaitaisha vipi. Unakumbuka hata Israeli kuna siku walikula mana jangwani, mana yao ilipoisha mana iliharibika. Kuna saa unapita nyakati ngumu, kila interview ukienda hawakusikiliza, hawakupi kazi, lakini unajua kabisa Mungu amekupa voice of authority, kinywa chenye mamlaka. Unajua ni jambo la wakati, ni jambo la wakati. My Bible is very clear. Inasema sheria ikasemwa, Daniel akakamatwa akapelekwa kwa mfalme, na alipofika kwa mfalme, Daniel hakutafuta mtetezi, Daniel hakutafuta mtu wa kumtetea. Alijua tu aliyemlinda mpaka wakati huo atamwacha aibike. Na mimi natabiri juu yako kwenye ibada ya leo, aliyekushikilia toka siku za nyuma mpaka leo hii atakuacha uaibike. Akiruhusu aibu, ameruhusu kwa wakati fulani. Akiruhusu huzuni, ameruhusu kwa wakati fulani. Ndio maana nakwambia it is your time, mwezi wa 9. Hii ni mara hii tu, ni mara hii unarudi tena, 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 kwa Jesus, I feel the anointing. I feel the power. I feel the power. Alabasakala. Ikiwa ni wakati wako wa kulia, lia. Kwa sababu Daniel alilia ndani ya roho yake. Kuna saa hawaoni machozi yako nje. Sio kwamba haulii, moyo wako unavuja damu ndani. Ukiangalia your situation, ukiangalia hali yako, lakini Daniel anakumbuka ya kwamba imeandikwa, kilio cha mwenye haki ni usiku, lakini furaha yake ni asubuhi. Daniel akachukuliwa. Ana maandiko hayasemi Mungu alimpa ndoto au Mungu alimsemesha ya kwamba utaingia kwenye tanuru la moto alafu utatoka, utaingia kwenye kinywa cha simba, kwenye tundu la simba utatoka salama. Biblia yangu haielezi kwamba Daniel alikuwa tayari ashakuwa informed. Kuna vitu tunapitia, sio kama Mungu anatujulisha kabla, anatujulisha tunapopitia, anatusemesha tunapopitia. Maandiko yanasema Daniel akachukuliwa na watesi wote, na kwa oda ya mfalme na amri ya mfalme, neno la mfalme ni sheria, akaenda akawekwa kwenye tundu la simba. Alipoingia kwenye tundu la simba, wakajua wamemmaliza Daniel, wakajua wamefuta historia ya Daniel. Hata kunyongwa walitaka wateketeze mpaka mifupa yake. I'm here to tell you today, the reason of this service ni kukutoa kwenye tundu la simba. The reason of this service ni mara hii tu utolewe hapo ulipo. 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 Daniel akaingizwa kwenye tundu la simba. Jamii nzima wakajua Daniel hayupo tena. Wale watu wakaenda kila mahali wakisema, ni nani kama mfalme ambaye ametoa amri ya kwamba Daniel amalizwe? Hawa watu hawakujua ya kwamba vita yao haiko kwa Daniel, vita yao ipo kwa Mungu wa Danieli. Ninawaambia mizimu ya nyumbani kwenu, ninawaambia walio kinyume na wewe kutumia nguvu za giza, ya kwamba vita si ya kwako, vita ni ya Mungu aliye pamoja na wewe. Huyu Daniel anawekwa, anakaa kwenye tundu la simba, anacheza na simba humo ndani. Simba wakimwangalia wanamtafsiri kivingine, lakini mfalme alikosa usingizi. Mfalme akarudi nyumbani, akaita watu wampigie kinanda, bado hakupata usingizi, bado hakupata usingizi. Mfalme akasema no way out, lazima nirudi tena mara hii kwa Daniel. Nasema mara hii tu haiko kwako, iko hata kwa walio kinyume na wewe. Watarudi tena mbele yako, watarudi tena, watasema hatuna neno na wewe. Maandiko anasema mfalme akarudi kwa Daniel. Aliporudi kwa Daniel akamwambia Danieli, Mungu wako ndio Mungu aliye mkuu, natabiri juu yako, wacha wakaone kwenye eneo la fedha, wakaone kwenye eneo la afya yako, wakaone kwenye eneo la uchumi wako, ya kwamba your God is a good God, ya kwamba your God is a good God, ya kwamba your God is a good God. Natamka kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, miezi mitatu kuanzia sasa, nenda ukarudishwe kwenye nafasi yako, nenda karudishwe kwenye utawala wako, vya kwako vikarudishwe tena. Are we in agreement? Are we in agreement? Daniel amewekwa kwenye tundu la simba, watesi wake wanajua wamemmaliza Daniel. Ninawatangazia waliotaweka paka matanga ya msiba wako, wakasema umemalizika na watoto wako, wakasema umemalizika na nyumba yako. Ninawatangazia ya kwamba pale wanapoona umemalizika, kumbe upo kwenye tundu la simba. Simba akikuangalia hawezi akaila damu yako, hawezi akaila nyama yako. Kwa nini? Anakukuta una damu ya kabila la simba wa Yuda. Anakukuta una damu, una DNA ya kabila la simba wa Yuda. Ninasema unayopitia wewe, kuna watu wakipitia hawamalizi hata sekunde, wanaondoka. Mfalme akasema, ewe Daniel, ewe Daniel, Mungu wako ndio Mungu aliye mkuu. Na Daniel akamwambia mfalme, wewe ndio kiongozi na uishi milele. Mfalme alijua Daniel ameondoka, kumbe Daniel bado yupo. Na mimi natangaza juu yako, haijalishi imepigwa marufuku ya daima. Kuna watu wamepigwa marufuku hapa, hawataenda popote. Kuna watu wamepigwa marufuku hapa, maisha yao hayatabadilika. Lakini marufuku ni ya Yehova peke yake. Marufuku ya wanadamu inageuzwa. Ninageuza kila kauli iliyokumaliza. I change, I change, I change, I change. Nabadilisha kila kauli iliyokumaliza. Nabadilisha kila kauli iliyoachiliwa kwako. Nabadilisha kila kauli iliyowekwa kwako. Ni kauli ipi iliachiliwa na mfalme? Ni kauli ipi iliachiliwa na mfalme? I change your life, I change your life. I change your life, I change your life. Before sijaendelea na mahubiri yangu, kuna watu ambao wamefungwa na kauli za wenye mamlaka. I want to help them right now. In the mighty name of Jesus. Popote ulipofungwa na kauli ya mtu yeyote mwenye mamlaka. Kuna mtu hujaolewa mpaka leo, kuna kauli ilifungwa kwenye maisha yako. Watu wakikuangalia hawawezi wakakuapproach. Watu wakikuangalia wanaona wewe hufai. Kuna watu wamewekewa mpaka sura za bibi yao hapa. Kuna watu wamewekewa mpaka sura ambazo sio za kwao. Wale ambao tulitakiwa tusherehekea harusi zao, wale ambao tulitakiwa tusherehekea harusi zao, lakini kuna kauli ilitolewa ya kwamba hawawezi, hawatakiwi kuzaa, kwa sababu kuna kauli ilitolewa hawawezi kuzaa, ndio maana wakafungwa kwenye eneo la ndoa. Ninawaita wale ambao issue kwao sio kuolewa, issue kwao ni matokeo yatakayoletwa na lango la ndoa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Now, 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 now. Kabla sija end up my preaching, I'm repeating again. My question to the devil is very simple. Swali langu kwa hao waliotoa hiyo kauli ni very simple. Kwa nini unapambana na Mungu aliyeko ndani yako? Wanajua kabisa the day utaolewa kuna nuru itaingia kwenye lango la familia. Na kwa kuwa hawataki ufanyike kuwa nuru, wanakupitisha kwenye maisha yaliyojaa huzuni kila siku. But I command them right now. Ninaamuru hiyo kauli iliyowekwa nyuma ya magumu yaliyoachiliwa kwako kwenye hilo lango la ndoa. Wengine wamefungwa kwenye vitovu vyao, wengine wamefungwa kwenye mikono yao, wamevalishwa pete za ngozi, pete za ngozi, pete za ngozi. Na hao waliovalisha hizo pete wanawamiliki kwa sababu wanatokea kwenye uchifu. Wale wanaotokea kwenye uchifu, wale wanaotokea kwenye uchifu, wale wanaotokea kwenye uchifu, wale wanaotokea kwenye uchifu, wanaotokea kwenye nyumba za kichifu, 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 nyumba za kichifu, nyumba za kichifu, nyumba za kichifu. Na wenye majina ya wake za machifu, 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 wenye hayo majina, wenye hayo majina, wenye hayo majina. Hizo kauli zilitolewa, hizo kauli zilitolewa. Out, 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 out. Kuna watu waliwekewa mtego. Amri ya mfalme ikasemaje? Huyu siku tu akikaribia kwenye njia ambayo ataanza kushika hela za kigeni, lazima aanguke kwenye uchumi. Kwa hiyo mara zote mlango mkubwa ukitaka kufunguliwa kwenye fedha, ndipo naona umeanguka. Siku zote mlango mkubwa ukitaka kufunguliwa kwenye fedha, ndipo naona umeanguka. Na wamefunga kamba yao kwenye mkono wako wa kushoto, wameiweka kwa mfumo wa bangili kabisa. Wanasema hii ndio maki yetu, hii ndio alama yetu, hii ndio alama yetu, hii ndio alama yetu, hii ndio alama yetu. Huyu hawezi kushika hela, hawezi kushika hela za kigeni.
Na mimi naziita hela zako za kigeni sasa. Nasema come again, come again, come again. Malaika wanaoachia huo mkono. Malaika wanaoachia huo mkono. Tayari kuna vita imeanza kwenye mikono. Yes, kauli ya mfalme inabadilika. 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 All the time, mara zote unapofika kuingia kwenye level ya kushika hela nyingi, ndio saa unaanguka, ndio saa unarudishwa nyuma, ndio saa kila kitu kinaharibika. Unaenda kwenye interview, unafika kwenye final stage. The moment umefika kwenye final stage, the moment umefika kwenye final stage, unapofika kwenye wakati wa mwisho, ndipo kuna kitu kinainuka ofisini, wanasema haustahili tena. Ninaita watu 7 ambao kuna kauli zishatoka ya kwamba hawafai, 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 hawafai. Nabadilisha neno ya kwamba haufai. Nabadilisha neno ya kwamba haufai. Nabadilisha neno ya kwamba haufai. Nalibadilisha neno, nalibadilisha neno. Ni kauli ilitoka, ni kauli ilitoka, ni kauli ilitoka, ni kauli ilitoka, ni kauli ilitoka ya kwamba haufai. Ni kauli ilitoka ya kwamba haufai. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Natamka leo. Natamka leo. Sasa na huyo. Natamka leo. Look at me. Niangalie. Niangalie. Natamka, niangalie mimi hapo. Nataka nikwambie. Natamka leo. Mahali popote, as long as you're here. Mahali popote ambako walisema haufai, wakati Mungu amekupa vigezo, naita vigezo vilivyoko ndani yako vitoke nje sasa. Ninaita vigezo vitoke nje sasa. Ninaita vigezo vitoke nje sasa. Ninapoita vigezo vyako vitoke nje, maana yake waanze kukuona katika utofauti. Waanze kukuona katika utofauti. It is the statement of prayer. Hii ni kauli ya prayer. Hii ni kauli yenye ombi lenye mamlaka. Hii ni kauli yenye ombi lenye mamlaka. Kuna mahali biashara yako haija take off kwa sababu waliona hauna vigezo. Waliona hauna vigezo. Lakini naita vigezo vilivyoko ndani yako vitoke nje sasa. Vitoke nje sasa. Kauli ya mfalme ibadilike. Kauli ya mfalme ibadilike. Kauli ya mfalme ibadilike. Kauli ya mfalme ibadilike. Yes, wakuone kwa tofauti. They have to see you in a different way. Wakuone kwa tofauti, wakuone kwa tofauti. Wakuone kwa tofauti, wakuone kwa tofauti. Ofisini kwako wakuone kwa tofauti. Kwenye biashara wakuone kwa tofauti. Kwenye familia wakuone kwa tofauti. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mfalme anarudi. Hamuoni Daniel kwa namna alivyomuona mara ya kwanza. I speak this from my heart. From today, popote utakaporudi tena, hawatakuona kwa namna waliokuona mara ya kwanza. Popote unaporudi baada ya leo, hawatakuona kama walivyokuona kwa mara ya kwanza. Narudia tena, after today, watakapoenda kukutazama, hawatakutazama kama walivyokutazama mara ya kwanza. In the mighty name of Jesus. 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 Unaporudi tena, ikiwa wakina Michael Jordan waliporudi tena, dunia haikuwapokea kama mara ya kwanza. Ikiwa Daniel mfalme alipoenda kumuona mahali walipomtupa, hakwenda kwa mamlaka kama ya mara ya kwanza. Alienda kwa mamlaka kuanguka mbele ya Mungu wa Daniel. Na mimi nasema baada ya maombi ya leo, baada ya maombi ya leo ni mara hii tu.
Mungu anakurudisha kwa namna ya tofauti. Mungu anakurudisha kwa hekima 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 ya tofauti. Let me tell you something. Hakuna mtu ambaye yuko chini ya mfalme anayeweza akatengua amri ya mfalme. Allow me few minutes, kwa mamlaka ya Mungu aliye mbinguni, nitengue kila oda, kila amri ya ufalme wowote ambao waliutoa kinyume na maisha yako. Are we in agreement? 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 Sema kwa level. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Sema kila amri. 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 Sema kila amri. Kila amri. Kila tamko. Kila tamko. Kila tamko. Kila tamko. Kila tamko lililotolewa na ufalme wowote. Walitoa marufuku ya daima, wakasema siwezi kuvuka, siwezi nikatoka, lakini mara hii tu kila kauli zao zibadilike sasa, zibadilike, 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 zibadilike. Sema kila amri ya mfalme iliyotolewa kinyume na mimi, kila amri ya mfalme iliyotolewa kinyume na mimi ibadilike sasa, ibadilike sasa, ibadilike sasa, ibadilike sasa. Sema kila amri iliyotolewa kinyume na mimi leo, amri, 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 amri zitenguliwe, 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 zitenguliwe. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name, in the mighty name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema kila amri iliyotumwa kwenye mazingira. Sema kila amri, kila amri iliyogongewa muhuri, kila amri iliyogongewa muhuri, kila amri iliyogongewa muhuri, wakanifunga hapo, wakasema nitaishia hapo. Kila amri iliyogongewa muhuri, amri ya Mungu aliye hai itengue hizo amri zao sasa. Amri zao zitenguliwe sasa. Amri zao zitenguliwe sasa. Amri zao zitenguliwe sasa. Amri zao zitenguliwe sasa. Hizo amri zitenguliwe, amri zitenguliwe, amri zitenguliwe. Tengua, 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 tengua. Na una dakika 3, tengua. In the mighty name of Jesus. Tamka maeneo ambayo unataka amri itenguliwe. Tamka maeneo ambayo unataka amri itenguliwe. Tamka hayo maeneo, tamka hayo maeneo, tamka hayo maeneo, tamka hayo maeneo. Tamka maeneo, tamka maeneo, tamka maeneo ambayo unataka amri zitenguliwe. I see the power, power, power. Jesus, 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 now, now, now. Ni muda huu, ni muda huu, ni muda huu, ni muda huu. Amri zinatenguliwa, amri zinatenguliwa. Karababa sakatara. Kuna watu mazingira yao yanageuzwa sasa. Kuna amri kwenye mazingira yako zinabadilishwa sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tengua, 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 tengua. Kuna matokeo yanabadilishwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema matokeo, matokeo yaliyoamliwa kwa amri zao, matokeo yageuzwe sasa.
Yageuzwe sasa. Yageuzwe sasa. Yageuzwe sasa. Yageuzwe sasa. Yageuzwe sasa. Badilisha hayo matokeo, badilisha, badilisha, badilisha. Yes, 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 yes. Badilisha hayo matokeo, badilisha hayo matokeo. Badilisha hayo matokeo. Kuna matokeo yanabadilishwa. Kuna matokeo yanabadilishwa. Kuna matokeo yanabadilishwa. Yanabadilishwa hayo matokeo. Yanabadilishwa hayo matokeo. Kuna vitu vinafanyika. Kuna vitu vinafanyika. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna matokeo yanabadilika. Kuna matokeo yanabadilika. Kuna matokeo yanabadilika. The history inabadilika leo. Historia inageuzwa. Historia inageuzwa. Historia inageuzwa. Historia inageuzwa. In the mighty name of Jesus. Naamuru matokeo yabadilike. Ninaamuru matokeo yabadilike. Ninaamuru matokeo yabadilike. Ninaamuru matokeo yabadilike. In the mighty name of Jesus. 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 Kuna kitu kinafanyika. Kuna vitu vinageuzwa. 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 Where is your status? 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 Status yako iko wapi? Sema, uko wapi wadhifa wangu? Speak it from your heart. Kuna kitu Mungu anakifanya hapa. Sema, uko wapi wadhifa wangu? Umefichwa wapi? Sema, wako wengi walioinuka kinyume na wadhifa ambao Mungu ameutengeneza kwa ajili yangu, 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 kwa ajili yangu. Sema, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, wadhifa wangu popote ulikoshikiliwa kwenye tundu la simba, kwenye tundu la simba, uachiliwe sasa. Pray in the mighty name of Jesus. Wadhifa uachiliwe, wadhifa uachiliwe, wadhifa uachiliwe. Yes, naomba wadhifa wako uachiliwe. Wadhifa, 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 wadhifa ndiyo cheo, wadhifa ni heshima. Inaachiliwa sasa, inaachiliwa sasa. Command out, command out, command out, command out, command out, waachie, command out, waachie, command out, waachie. Command, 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 command. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Sema, nimeinua mkono wangu huu ndio unaotumia kuandika. Wadhifa wangu popote ulikoshikiliwa, popote ulikoshikiliwa, popote ulikoshikiliwa, wadhifa wangu uachiwe. Ewe lango la mashariki, ewe nyoka, ewe simba ulikaa kwenye lango kuzuia wadhifa wangu, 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 damu ya Yesu Kristo, nenda, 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 nenda. Nyosha mkono wako unatumia kuandika juu. Tulia tukio. Mungu anashughulika na watu wote ambao wana wadhifa, lakini wadhifa wao umezuiliwa kwa muda mrefu. Na waliokuzuilia, waliozuia wadhifa wako, waliozuia wadhifa wako hawataki uvuke uende kwenye level ya nchi. Na mimi naiambia nchi iandike habari zako tena. Unaweza usinielewe, lakini this is what is happening kwenye ulimwengu wa roho. Ninawaita wale ambao Wazifa wao upo kwenye uchungaji. Mungu amewaita kwenye eneo la uchungaji. Mungu amewaita kwenye eneo la uchungaji, lakini wazifa wao umezuiliwa mahali. Naita wale walioitwa kwenye wazifa wa uinjilisti, naita zile karama tano za huduma, waliofungwa kwenye hizo karama za kinabii, karama za kitume, wadhifa wao, wadhifa wao, wadhifa, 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 wadhifa uachiliwe, wadhifa uachiliwe, wadhifa uachiliwe, wadhifa. Kuna watu hapa ni wake wa watumishi wa Mungu. Baraka yako ya kuolewa ipo kwenye wewe kuwa mke wa mtumishi, lakini malango ya kwenu hayataki, malango ya kwenu hayataki. Huwa apokelewe huyo mtumishi wa Mungu. I change your status now. I change your status now. I change your status now. I change, I change, I change, I change. Allow me to speak a word. Allow me to speak a word. So when status ikibadilika, kila kitu kinabadilika kwenye maisha yako. Status ikibadilika, oh, Ikandara mazandara mandira mazandara barabia bori ya bara bade naramanda randi mazandara ndia. Wadhifa wako unapobadilika, kila kitu kinabadilika. I clean your environment. I clean your environment. I clean your environment. Nasafisha mazingira yako. Nasafisha mazingira yako. Nasafisha mazingira yako. Nasafisha mazingira yako. Nasafisha mazingira yangu. Nasafisha mazingira yako. In the mighty name of Jesus. Ninajua kuna majenerali humu ndani. Kuna watu wakuu humu ndani ambao watabeba bendera ya nchi hii kwenye nyadhifa tofauti tofauti, ambao popote duniani watakapoenda watasema I'm so proud to be a Tanzania. Ambao popote watakapoenda watasema I'm from Tanzania. I'm from Tanzania. I'm from Tanzania. I'm from Tanzania. Natokea Tanzania. Natokea kwenye mkoa fulani, wilaya fulani, kijiji fulani, kata fulani. Wow, umetoka kwenye tundu la simba leo. You are out from there, you are out from there, you are out from there. Daniel alipotoka, wadhifa wake ulibadilika. I change your status. Nabadilisha wadhifa wako, ubadilike sasa in the mighty name of Jesus. I speak life. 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 Mara hii tu I speak life. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be protected. You are so special. Jikumbatie hivi, jiambie I'm so special. Mara hii tu wazifa wangu umebadilika. Sema wazifa wangu mimi. Tamka jina lako mara tatu. Wazifa wangu mimi John Christopher Sembatwa, John Christopher Sembatwa, John Christopher Sembatwa. Sema wazifa wangu umebadilika. Mara hii tu mifupa yao itafanyika kuwa chakula cha simba, si ya kwangu. Kila aibu itarudi kwao, haitakaa kwangu. Popote nilikowekewa nisivuke, mara hii tu nimevuka. I speak life in the mighty name of Jesus. I speak life in the mighty name of Jesus. I speak protection in the mighty name of Jesus. I speak life in the mighty name of Jesus. I uplift you in the mighty name of Jesus. I upgrade you in the mighty name of Jesus.